Wa mchumba, amka pamekucha. Oya. Pamekucha babu.
Nini blaza?
Ila bado umesahau.
Umesahau nini tena?
Ina maana umesahau. Mzigo wa bi mkubwa lazima upatikane.
Ah, ila na wewe. Bi mkubwa jana mwenyewe amekupigia simu. Amekwambia kwamba mzigo achana nao. Sasa wewe unaufuatilia wa nini? Na kitu kingine amekwambia wewe unafuatilia na maaskari. Hasa inakuwaje wewe unaufuatilia? Unajua kama unajiletea madhara blaza? Ha?
Hapa kama kauli ya mama. Hapa kazi iendelee. Si ulisema unapajua kwa ule mchumba mwenzako?
Wewe unajua kabisa unatafutwa na maaskari. Inakuwaje sasa unataka ufuatilie mzigo ambao tena haukuhusu? Mwenyewe ambaye alikuwa anautafuta ameukimbia. Sasa wewe inakuwaje wewe unautafuta blaza?
Haya tuenzetu maningi.
Blaza nanili t-shirt sasa naondoka t-shirt.
Wachuzi, mgeti sheti yake huyo mchumba. Pia we mchumba, tusiongee taarabu nyingi ba mdogo. Pia chuzi. Umeona mbegu nilizozipanda jana kichau wangu? Naomba nizikute kichau wangu, ukizifagia utanijua kama kuna serikali ya machizo waliochizika kichau wetu, nitakutia manyemba tutauana. Oya, sikia, si ndo machizi tuliochizika babu.
Karibu. Oh, baby yule. Karibu. Karibu mami. Karibu.
Kwa nini upokee simu zangu?
Samahani mpenzi wangu, mimi usiku nililala. Isitoshe pia simu alikuwa nayo jamaa yangu, ndio maana hata ulipokuwa unapiga sikuwa na missed call zako.
Ila wewe ipo mara unanitafuta nini?
Karibu.
Alikuwa nayo mtu malaya tu.
Basi sawa, karibu tukae basi mpenzi wangu.
Humu ndani ni harufu gani? Mbona kama harufu ya bangi?
Samahani, nilikuwa nimetoka kidogo.
Nisikilize, nimeshakuja hapo nyumbani zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano sijakukuta. Kama ukitaka mimi na wewe mahusiano yetu yaendelee, huo ukibaka wako na huo wizi wako kuibia watu uache.
Hapana, ila haya yote nafanya kwa sababu yako, kwa sababu mimi nakupenda.
Lakini huo ukibaka na huo uchawi wako kuibia watu, kuingia kwenye nyumba ya watu kuwaibia, uache.
Kwa babu, ongoza njia, sio mpaka tusukumane tuonane kama hatuna akili babu. Ongoza njia kichau wangu, wewe vipi? Waiko wapi wewe mchumba wako huyo?
Ah, naona hayupo hapa.
Oa babu, mbona mnanichanganya babu, nitafute mzigo nitafute mtu. Oa bi mkubwa unamchukulia poa nini? Oa. Oa usimchukulie bi mkubwa oya mwanangu, oa mimi mwenyewe mwanangu mwanaume afu napambana kwa ajili ya bi mkubwa. Oa tutakuja tupigane mwanangu, tuumizane babu. Oa akili kizibo, tushapagawa kichau wangu. Hii unachekesha wewe.
Sasa blaza, wewe si unaona mazingira yenyewe amefunga hapa hivi. Mimi mwenyewe jana nilimwacha hapa hivi.
Oh, sasa kunichanganya babu, nishapagawa. Oh, asikia babu, tunamsubiria. Hem, kwanza njoo.
Uchawi gani? Mi nimefanya haya yote, nawaibia watu, nafanya hiki kwa sababu nakupenda wewe.
Unanipenda, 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 unanipenda kitu gani?
Ulishasema unataka kuishi na mimi.
Lakini nisikize vizuri. Uache huo kibaka, uache. Mtoto wa kike ukiwa kibaka haipendezi kabisa. Na mahusiano yangu mimi na wewe ukitaka yaendelee, uache ukibaka na wizi kuibia watu. Mimi na yeye hapo ndo tutakuwa tutaelewana. Bila hivyo hatutaelewana mimi na wewe. Nimekwambia acha, unasema kitu gani? Nimekwambia acha. Nimekwambia acha.
Samahani baby. Unajua jana usiku nilipata huo ugeni balaa.
Unanitisha? Eti malaya yako balaa. Sasa mimi ndo balaa mwenyewe. Kama ulikuwa hujui.
Wasikia babu. Hapa penyewe tushakaa sana mwanangu, temu inazidi kwenda, afu mimi sielewi mapicha picha tu mwanangu, sielewi, naona tu mamiti miti. Sikia mwanangu. Kama vipi wewe utumbo ndizi tutamkamata tu. Wewe kama vipi ingia magetoni kwetu mwanangu tukakinde nini?
Ila mwanangu unazingua sana.
Mimi nazingua.
Unasema sasa lile
Wewe achukulia hizi nini? Mimi nazingua mwanangu, watu tutaumizana. Wa babu tushachafukwa.
kwa lile geto la mshikaji umelifa, yani maana yake umeligeuza limekuwa la kwetu sasa.
Pale geto. Oh, haina ngenga babu, haina ngenga, kama vipi tuondoke, haina ufagio.
Getoni kwa mshikaji.
Kina nani hao? Mbona wanavuta bangi hapa?
Baby, hawa ndio wageni niliokuambia muda sio mrefu ndio hawa hapa. Brian. Sasa kwa huu ni msaada wangu niliotoa ndo hivi, yani hizi ndio shukrani sasa. Kwenye huu msaada nimekusaidia wewe. Sasa vipi kuhusu jamaa? Sasa sikiliza. Mimi msaada wangu leo unaishia hapa.
Hapa ndo msaada unaanza.